Hello embroidery lovers, karibuni tena katika ukurasa na channel yetu ya Embroidery Stitches by Mimmah, From Needle to Beauty. Leo nataka niwaambie jambo moja. Nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kutoka kwa wanafunzi wangu na watu wengine ambao wanataka kujiunga na darasa letu, lakini bado wanajishauri, wananiuliza, je, tukishajifunza huko kudarizi au embroidery tutaiapply wapi? Jamani, kudarizi ni kitu kipana sana na tunaweza kuiapply katika kitu chochote tunachoishi nacho katika mazingira yetu. Yaani vitu ni vingi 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 mno. Kwa hiyo kadri siku zinavyokuwa zinazidi kwenda, nitakuwa tunapeana yani ideas ya jinsi ya kuifanya darizi iishi, yani tuishi nayo. Mfano leo mimi nimeandaa hii kofia yangu. Hii ni kofia ya cape mpya nimeinunua Kariakoo, ipo plain. Kwa hiyo ninachotaka kufanya hapa leo ni kwenda kuidarizi hii kofia, kuitia nakshi za darizi. Kofia ndio kama hii mnavyoiona. Kwa hiyo hapa nataka nikaiweke maua, jinsi nionyeshe namna tunavyoweza kuishi na darizi zetu. Kwa hiyo karibuni, tuendane pamoja tudarizi pamoja hii kofia.
Na kofia yetu ndio hii. Kwanza kabisa tutaenda kuchora ua ambalo tutaenda kulidarizi. Mimi nimechagua maua ya woven roses na nimeamua kufanya size ya hiyo coin ya shilingi 50 kwa sababu ndo kidogo iko kidogo ndogo ndogo. Nimesema nikitumia 200 itakuwa makubwa sana. Kwa hiyo hapo nimefuma nikaweka na majani yangu pale, na nakshi nyingine nitaongeza huko mbeleni. Haya, nyuzi zangu ndio hizi hapo nilizochagua, rangi nilizochagua hizo. Kwa hiyo nimeanza kudarizi woven roses zangu. Nimeanza rose nyekundu hapo. Nimeshafundisha hizo, kwa hiyo hapo haina haja ya kuonyesha kwa ukaribu zaidi, ila nimefanya woven rose ambayo ni darasa lililopita, mnazijua. Kwa hiyo unaweza ukaangalia video iliyopita ukafanya na wewe. Kwa hiyo nikaweka woven rose red, nikaweka na white, na kule nikaweka shade ya pink. Woven rose zangu zikawa zinakamilika, zinapendeza kama hivi. Sasa hapa inafuatia stage ya kuweka majani. Hii bado sijaifundisha jinsi ya kufanya majani, ila hapo nitafanya faster faster, alafu next class nitafundisha how to make a leaf. Kwa hiyo hapo ndo imekamilika hivyo kofia yangu kama inavyoonekana. Jamani, nadhani mnaiona imependeza, imependeza sana. Mwenyewe nimefurahi nilivyoona hiyo outcome ya kitu nilichokifanya. Hapo nikasema ngoja nijaribu kofia yangu, nikawa najishaua shaua na kuambia yani nyie ni raha na kudarizi ni raha. Yani ukipata outcome nzuri jinsi ulivyokuwa unatarajia inatia raha sana. Basi hapo nikawa ninajishaua shaua, mara pa akatokea na mteja akaipenda. Yani hiyo kofia hapo ninavyowaambia nimeshaiuza. Huyo akatokea na mteja akaijaribisha, ikampendeza, akafurahi sana. Kwa hiyo darizi jamani, tunaweza kuishi nayo popote, ukadarizi kitu chochote, iwe kofia, iwe sweta, iwe shati, yani popote, iwe shuka, ukaweka nakshi zako na kitu chako kikapendeza kama hivyo. Tukutane darasa la kujifunza majani. Bye.